Tatizo. Tatizo unataka kulijua wewe au unataka kujua kina nani?
Shabiki wenu, unajua nyinyi mna watu wengi wanaofuatilia ndugu zangu.
Hamna tatizo, riziki tu imeisha kaka. Hamna tatizo lolote. Kama nikisema nianze kuorodhesha matatizo hapa hatutomaliza sasa hivi. Lakini riziki tu imefanyaje? Imeisha. Kila chenye mwanzo hakikosi mwisho kaka. Unaweza kumpenda mtu mapenzi yakaisha. Unaweza ukawa unahitaji sana kuwa na kitu fulani miaka yote au maisha yako yote, lakini Mungu akawa hajapanga hivyo. Kwa hiyo ni riziki tu iliisha.
Na kwenye swala la talaka hapa tumemaliza kabisa talaka tatu.
Talaka no comment.
Mbona kama tumeganda hapa?
Talaka no comment. Yeah.
Yaani unamaanisha nini no comment?
Kaka, mnavyokuwa mmeoana au umemuoa mke, kuna vitu vingi, kuna investment, mnakuwa mmewekeza pamoja kwa sababu nyinyi mnakuwa mwili huu mmoja. Kwa hiyo huwezi kutoa talaka tu kaka kama unatoa change ukiwa umemhudumia mteja kwenye sehemu yako ya biashara. Talaka ni kitu cha mwisho ambacho natakiwa. Kwanza Mungu anachukia talaka, unalijua hilo? Mungu, wewe ni dini gani wewe? Mkristo. Mungu anachukia talaka. Sasa kwa nini mchukize Mungu? Mimi nina subira. Na katika hili swala hakuna mtu ambaye ameona kwenye page yangu mimi nimeposti kwamba nazungumzia kuachana. Mimi sijazungumzia kuachana. Na nimekwambia pale mwanzo mimi ndo niliyetangulia kumwacha. Sawa eh? Lakini kwenye kutoa talaka hiyo ni hatua nyingine. Talaka lazima nitaitoa kwa sababu simuhitaji tena, labda wewe utajuaje? Lakini talaka lazima apewe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.